Leo ngoja tuchambue kidogo kuhusiana na siasa za Arusha, mvutano uliopo kati ya Mrisho Mashaka Gambo, mbunge wa jimbo la Arusha, lakini na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda. Mvutano huu watu wengi huenda hawafahamu ulianzia wapi. Baada ya kutoka kuwa mwenezi na kuteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, miongoni mwa watu ambao walimpongeza sana na kumpigia makofi Makonda kuchaguliwa katika mkoa wa Arusha ilikuwa ni Mrisho Mashaka Gambo. Na Gambo aliandika hadi kwenye mitandao yake ya kijamii, karibu sana Makonda katika jiji la Arusha, tuna imani kubwa sana na wewe. Mambo ilikuwaje yakabadilika? Mambo yalianza kubadilika mara baada ya Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kuapishwa na kuanza shughuli yake. Katika ziara mbili ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alizifanya katika mkoa wa Arusha, moja ikiwa ni ziara ya kikazi, lakini ya pili ilikuwa ni siku ya kuadhimisha miaka 40 tangu kufariki kwa Edward Moringe Sokoine, waziri mkuu mstaafu. Mara zote mbili ambazo Makonda alisimama mbele ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, alieleza mafanikio ya mkoa wa Arusha, lakini spesifiki katika changamoto ambazo aliomba rais azifanyie kazi, alieleza changamoto ambazo zilikuwa zinahusu jiji la Arusha pekee, ambapo ndipo yalipo makao makuu ya jimbo la Arusha. Ilikuwa ni kimkakati zaidi, ikampa mashaka Gambo kwamba huyu ina maana haoni kero zingine katika maeneo mengine na majimbo mengine, yeye anaeleza kero tu za jimbo la Arusha. Kwa wale wajuzi wa siasa na wachambuzi wa siasa wakaanza kupata mashaka na kujua kabisa kuna kitu ambacho Makonda anakitafuta katika jiji la Arusha. Kama haitoshi, mara kadhaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akimueleza hadharani Makonda, unajua nilichokutuma kwenda kukifanya Arusha, na hicho alichomtuma kwenda kukifanya Arusha, mara kadhaa ukiacha swala la utalii, hakuna kitu chochote ambacho kimewahi kuelezwa ametumwa nini Arusha. Kwa hiyo watu wakiconnect doti wanaona ni kama vile Makonda ametumwa kuwa mbunge wa jimbo la Arusha. Sio kwa muhimu, lakini tufahamu tu, mara ya kwanza mgogoro kati ya Makonda na Gambo ulianza kuonekana nyakati zile ambazo Makonda alikuwa haonekani ofisini kwake, huku ikidaiwa kwamba baadhi yao wakisema kwamba ameenda likizo. Lakini kabla ya kauli hiyo ya Makonda kwenda likizo, kuna waraka ambao ulichapishwa kwenye mitandao ya kijamii ulieleza kwamba Makonda amelishwa sumu na anayehusika katika sumu hiyo ni Mrisho Mashaka Gambo ambaye ni mbunge wa jimbo la Arusha. Uvumi huo ulienda mbali zaidi, ulidumu kwa zaidi ya siku 30. Si Gambo, si Makonda waliyejitokeza hadharani na kukanusha hicho ambacho kiliandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi walitafakari kwa kina juu ya hilo. Iwaje Gambo amwekee sumu Makonda wakati hawa ni maswaiba? Na iwaje kama ni kweli Makonda kaekewa sumu, iwaje awekewe katika mkoa wa Arusha na atajwe Gambo moja kwa moja ikiwa wote hawa ni wana CCM na ni viongozi wanaotokana na chama hicho? Siku 30 zilipita huku Gambo akikaa kimya, na Gambo ndiye aliyekuwa katika position nzuri ya kukanusha kile ambacho yeye kilikuwa kikimmaliza, kwa sababu mapenzi ya watu wengi wa Arusha, mapenzi ya watu wengi ambao walikuwa wanamkubali Makonda, wangeibua hisia za chuki dhidi yake, wakiamini kwamba yeye ndiye alipelekea mabaya ya mkute Makonda kama ingekuwa ni kweli. Lakini Gambo alichagua upande wa kukaa kimya. Sijui ni kwa nini. Upande wa pili ulikuwa ni kwa Makonda ambaye ilitafsiriwa kwamba yuko likizo. Naye pia kama kweli alikuwa yuko likizo, alikuwa na position nzuri ya kueleza yuko likizo na hizo tuhuma dhidi ya Gambo sio za kweli, lakini na yeye alikaa kimya. Hapa ndipo mwanzo wa mgogoro ulipoanzia. Siku 30 zikapita, hatimaye Makonda akarudi ofisini. Baada ya kurudi ofisini, haikuelezwa alikuwa wapi, ukiacha katibu tawala wake ambaye ni rasi wa mkoa wa Arusha Masaile Musa alieleza kwamba Makonda alikuwa likizo. Yeye mwenyewe hakuwahi kueleza hadi kesho kwamba alikuwa wapi. Wapo wanaoamini kwamba alilishwa sumu na Gambo na ndio maana hakuonekana ofisini, na wapo wanaoamini hadi leo kwamba alikuwa yuko likizo. Hakuna miongoni mwao kati ya Gambo na Makonda Alisimama hadharani na kutatua kitendawili hicho na kutoa sintofahamu hiyo ambayo watu wengi walikuwa tayari wakiwa na shauku ya kutaka kujua kwamba Makonda atakaporudi ofisini ataeleza nilikuwa niko likizo. Bas uvumi ule wa kusema kwamba Gambo amempa sumu labda ungeishia hapo. Lakini Gambo naye hakujishughulisha kukanusha hilo. Huenda aliona kwamba halina madhara, ama alijua kwamba ni mtego ambao umetegwa wa yeye kutoka hadharani na kusema kwamba hahusiki na hicho kinachoelezwa sumu, alafu kesho zije taarifa ambazo zinathibitisha kwamba Makonda amepata sumu, huenda ingeleta habari nyingine mpya zaidi. Tuachane na hilo. Baada ya Makonda kurudi ofisini, aliandaa mkutano maalum ambao unaeleza kwamba ni mkutano wa kutoa ripoti ya kazi. Wakaalikwa waandishi mbalimbali na vyombo vya habari vingi vikawa mubashara. Makonda akatoa nafasi kwa waandishi wa habari kuuliza maswali. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa swali kuhusiana na hilo ambalo tumekwisha kulijadili la yeye kulishwa sumu na kutokuonekana ofisini kwa muda wa zaidi ya siku 30. Makonda hakutaka kujibu swali hilo moja kwa moja ambalo liliulizwa kwamba ni kweli ulilishwa sumu, na kama ulilishwa sumu, je, ni Gambo anayehusika na sumu hiyo kwa sababu alitajwa katika tuhuma hizo? Makonda hakutaka kumsafisha Gambo katika eneo hilo. Alichojibu yeye, alieleza kwamba mimi ni Mkristo nayemtumainia Mungu. Ukija kwa muda wako nitakueleza kwa namna gani Wakristo ambao tunamwamini Mungu tunaweza tukala sumu ama tukalishwa sumu na bado sumu hiyo isitudhuru kwa maana ya kutuua. Ilikuwa jibu lake la mwisho ambalo lilithibitisha nini sasa? Lilithibitisha kwamba yeye kama Mkristo anamwamini Mungu hata akila sumu hawezi akadhurika kwa maana ya kufa. Lakini lilithibitisha pia kwamba huenda kinachodaiwa kwamba ni likizo pia kweli alipewa sumu. Alipewa sumu na nani? Hilo hakutaka kuliweka hadharani, lakini kutokanusha hadharani kwamba hakupewa sumu kuligongelea msumari kwamba yeye na Gambo hawako sawa. Kama ni rafiki yake alituhumiwa katika hilo, alikuwa na nafasi nzuri katika kipindi hicho kumsafisha na kueleza kwamba Gambo hahusiki katika swala la yeye kupewa sumu, na alikuwa sehemu ambayo hata kama ilikuwa ni sumu, basi anayetajwa hapo hakuwa sehemu ya watu sahihi kutuhumiwa katika hilo. Tukiachana na hilo, kipindi ambacho waziri wa ujenzi Mheshimiwa Ulega alipokuwa katika mkoa wa Arusha, katika jimbo la Arusha jijini Arusha, mwenyeji wake akiwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Gambo aliibua hoja za kueleza changamoto za barabara katika jiji la Arusha, ambapo Makonda alimkatisha na kumweleza kwamba hoja hizo tayari zilishajadiliwa kwenye vikao vya ndani, na akaonya tabia ya Gambo kutafuta umaarufu kutoka hadharani na kuongea baadhi ya mambo ambayo tayari vikao vilifanya maamuzi. Watu wakatembea nayo klipu hiyo kweli kweli, na hapo hali ya mafahali hawa wawili ikawa ngumu kweli kweli. Baada ya hapo siku zikasonga mbele, Gambo akatafuta hata klipu, hali ikawa ngumu kweli kweli. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, Gambo akatafuta hata kipande alichouliza swali kwa Waziri Ulega, lakini waandishi wa habari walizuia kumpatia kipande hicho ili aunganishe na maelezo ya kujitetea kwamba alikuwa yuko sahihi kuibua kero hizo za wananchi. Waandishi wa habari, kwa kuwa wengi walikuwa wamealikwa karibia wote na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, wote walimnyima klipu hiyo ya kujitetea ya Gambo kueleza kwamba alikuwa katika mazingira ya namna gani na kwa nini ilimpaswa yeye kuuliza swali hilo. Ikampasa aanzishe TV yake aliyoita Alama TV na kujirekodi na kutoa ufafanuzi wa kile ambacho kilitokea baina yake yeye na mkuu wa mkoa Makonda mbele ya Waziri Ulega. Sasa hili la jana ambalo limeibuka likihusisha Gambo na baraza la madiwani, baraza la madiwani likimtaka Makonda agombee ubunge katika jimbo la Arusha, ni mwendelezo wa kuwagonganisha hawa mafahali wawili, kwa sababu Makonda hakuwahi kueleza popote kama anataka nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo la Arusha. Zaidi sana alisema kwamba hana mpango wa kurudi Kigamboni. Hiyo ni doti ambayo iligonga kichwani kwa Gambo, kama hataki Makonda kwenda Kigamboni, inawezekanaje akabaki kuwa mkuu wa mkoa? Na ndoto ya kiongozi yeyote wa kisiasa ni kupanda juu. Hivyo Gambo kichwa na machale akamcheza kwamba Makonda analitaka jimbo la Arusha. Na kama haitoshi, kwenye mitandao ya kijamii baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba wanamhitaji Makonda kuwa mbunge wa jimbo la Arusha. Kwa kile kilichotokea jana, madiwani kumtaka Makonda kuwa mbunge wa jimbo la Arusha ni matokeo ya kutokuelewana kati ya madiwani hao na Gambo ambaye ana nguvu kwa wajumbe. Wajumbe wengi wanamsapoti na kumuunga mkono Gambo kwa sababu Gambo anajua namna ya kuishi nao. Kuna watu wanaeleza kwamba makatibu wa CCM katika jimbo la Arusha karibia wote, lakini kama haitoshi, inaelezwa kwamba makatibu wa kata karibia wote katika jimbo la Arusha alishawapatia pikipiki kwa maana ya bodaboda. Wapo wanaozitumia kwa matumizi yao binafsi, lakini wengine wamezifanya kuwa sehemu ya kitega uchumi kwa kuzikodesha kwa vijana kwa ajili ya kufanya biashara hizo. Na yeye alizitoa sio kwa ajili ya ofisi za Chama cha Mapinduzi, alizitoa kama zawadi kwa makatibu hao kwa kufanikisha yeye kuwa mbunge. Kwa hiyo ana nguvu kubwa sana, ukiacha majiko ambayo amekwisha kuyagawa, magodoro ambayo amekwisha kuyagawa kwa wajumbe. Kwa hiyo amejiimarisha sana. Kwa hiyo madiwani wengi ambao hawaelewani na Gambo wanaamini kwamba ni vigumu wao kurudi tena katika nafasi zao za udiwani. Ndio maana wanasimama na kumwomba Makonda agombee ubunge ili iwe aueni kwao, ili wapate mtu ambaye watasimama naye katika kuomba kura, wakiamini kwamba Makonda ana ushawishi mkubwa. Makonda yeye hajawahi kueleza hata siku moja kama anataka ubunge wa jimbo la Arusha. Je, kweli anataka ubunge wa jimbo la Arusha? Hiyo tutakuja kuchambua wakati mwingine, lakini kwa hichi alichokifanya Gambo cha kueleza hadharani kama Makonda anataka ubunge asubiri muda ufike wakutane ulingoni, ni kama simu anayompigia na kumwalika kwamba njoo tupambane, hauniwezi. Na Makonda asipoingia katika pambano hili la Gambo la kugombea ubunge katika jimbo la Arusha, itakuwa ni kama anamuogopa Gambo, na akiwa kama mkuu wa mkoa bado katika mkoa huu wa Arusha, huenda hayuko tayari kumwogopa Gambo. Huenda tukasikia au tukatazama mchuano mkali kabisa wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Arusha kati ya Makonda na Gambo. Lakini hii kauli ya Gambo ya kusema kwamba asubiri muda ufike wapambane, huenda akamfanya Makonda afikirie tofauti tofauti na ambavyo labda alikuwa hafikirii kuwa mbunge wa jimbo la Arusha, lakini sasa rasmi ataingia kwenye vita hii kwa nguvu ili kumwonyesha Gambo kwamba ana uwezo wa kuwa mbunge katika jimbo la Arusha, hivyo yuko tayari kwa ajili ya mapambano hayo. Wewe weka komenti yako hapo. Wewe unahisi nani kati ya hawa wawili wakiingia kwenye hii bato ya ubunge ni nani atashinda na kwa sababu gani? Alafu wakati mwingine tutachambua, je, hawa watu wakipewa nafasi ya kupambana ni nani atashinda? Hii ni Msomi News.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.